Kabla sijaleta neno la Mungu, kwanza nilete salamu toka kwa mtumishi wa Mungu Mwalimu Christopher Mwakasege pamoja na Diana Mwakasege. Tulikuwa nao Dodoma kwenye kongamano la maombi ya kitaifa. Tulikuwa pale zaidi ya watu 7,500. Kongamano la maombi la kuombea taifa. Lakini tulikuwa na watu kutoka Kongo wapatao 52 walikuja kuomba. Tulikuwa na watu kutoka Rwanda zaidi ya watu 10 nao walikuja kuomba. Tulikuwa na watu kutoka Marekani, Canada na nchi nyingine nyingine walikuja kuomba. Tulikuwa na watu kutoka Kenya, tulikuwa nao pale walikuja kuomba. Wachungaji walikuwepo zaidi ya 1,000. Maaskofu tulikuwepo zaidi ya 100. Kwa unaweza ukaona jambo hili si jambo dogo. Sio rahisi ukakusanya watu toka madhehebu mbalimbali kuja kuomba. Lakini ashukuriwe Mungu, maombi ya kitaifa haya tumemuona Mungu isivyo kawaida. Kama watu wanaweza kutoka nchi nyingine wakaungana na Watanzania chini ya Mwalimu Christopher Mwakasege na mke wake kwenye huduma ile ya maana kwa ajili ya kuomba, we Mtanzania utapataje kupona? Kwa tangazo hili na kwa maelezo haya, ni waombe mwakani asibaki mtu Dar es Salaam, wote Dodoma tukaombe. Ikifika Januari tutawatangazieni tarehe na namna ya kujiunga. Kwa tunatarajia mwaka kesho, kama Bwana Yesu hajarudi, 2024, kongamano lile litafanyika pale Dodoma, na Mungu amesaidia, unajengwa ukumbi mkubwa, madhabahu kubwa kwa ajili ya maombi ya kitaifa tu. Kwa kama unavyoona ukumbi wetu huu mara 5. Bwana asifiwe. Kwa majengo kama haya matano yamewekwa pale Dodoma Ndachi. Ukifika eneo ile njia kuelekea Singida utaona jengo kubwa la kuweza kubeba watu 25,000 linajengwa pale. Kwa mimi nikuombe wewe, jiandae kuanzia sasa, mwakani twende kuomba tu. Tukija huku ndani tutaombeana, tukienda kule tunaenda kuomba. Kule aliongelewi dhehebu la mtu wala dini yako, anaongelewa Yesu aliye simba wa kabila la Yuda peke yake. Kulisiwepo jambo lolote la kuzuia. Si dhehebu langu, nani ambaye ana dhehebu? Shetani mwenyewe ana dhehebu, naitwa dhehebu la shetani. Lakini wale walio wa Yesu, Biblia inasema unapokusanyika, unapoona tai wamekusanyika, jua pale kuna mzoga. Kwa hiyo sio wakati wa kutokuomba. Bwana analiangalia taifa hili liko mikononi mwa waombaji. Wewe umeitwa ili usimamishe kusudi la Mungu ndani ya nchi hii. Mtu anakuzuia anakuambia sijui dini yetu, dini yetu. What kind of dini? Kwa shetani asitumie mlango wa madhehebu kuondoa kitu cha kitaifa. Tukikutana hapa tunasali, ukiondoka hapa unaenda nyumbani kwako. Hapa tunakutana kwa ajili ya Yesu. Zinapigwa injili, tukimaliza kila mtu anaondoka na mkate wake, unaenda nyumbani unakula kwa wiki nzima. Lakini tungekuwa tunahubiri habari za nyumbani kwa mtu, wote hapa hakuna kukaa, tunakaa kusikiza habari za nyumbani kwa mtu. Lakini hizi ni habari za Yesu Kristo. Yesu Kristo pekee. Akinenwa na akainuliwa, Biblia inasema atavuta wengi. Huyu mzee ametembea na Yesu toka mwaka 85 anaanza huduma, anaendelea mpaka leo. Kwa ninakuomba achana na stori za bunwasi, watu wasiokuwa na roho. Bwana asifiwe. Twende kwa Yesu. Nenda na Yesu, tarudi na Yesu. Mbona nimeenda nimerudi. Bwana asifiwe. Na nyinyi tunaenda mwakani. Natarajia jeshi hapa la watu 500. Twende tu. Kwa tunaanza kujiandaa. Watu 500 lazima tuingie pale. Na sisi tuombe. Wangapi wanasema tunaenda mwakani? Safi.
Nyosha mkono mimi niombe. Hiyo mkono Mungu anauona mbinguni, yule wako ukatishe safari. Nyosha kabisa. Taleta mratibu hapa, atawaratibu. Nyosha mkono tunaoenda. Na nitaomba baada ya ibada mnipe majina, nianze kuyaombea, msikwame. Adui mimi namuelewa. Unipe jina lako nikuombee. Unaweza ukawa na nia lakini ukavurugwa hapa mpaka inakuja kupita umevurugika. Kwa baada ya ibada unipe jina lako. Unanielewa vizuri? Ili nianze kuinua mbele za Bwana kwa ajili ya kongamano la maombi. Tutakwenda Dodoma wote. Baba, katika jina la Yesu tutakwenda kuomba. Na Bwana ulisema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, wataacha njia zao, watapiga magoti, wataniomba, mimi Mungu nitaiponya nchi yao. Katika jina la Yesu Kristo, mikono hii imeinuliwa. Hili ni agano na hii ni ahadi. Mwaka 2024 majira kama haya tutakwenda kwenye madhabahu yako Bwana Yesu, kama hujarudi, kwenda kuomba. Kama mkono alivyouinua Mungu muinue kiuchumi, Mungu muinue kiuchumi, Mungu inua mipango yake. Tutaingia mahali pale, tutaomba sawasawa na neno lako. Ninawaweka wakfu leo hawa, kusiwepo zuio lolote la kuwazuia, katika jina la Yesu Kristo. Kongamano la mwaka 2024, Mungu tunajiungamanisha tayari kwenda kwenye madhabahu sawasawa na neno lako. Ni katika jina la Yesu, watu wote tuseme amen. Piga makofi ya heshima kabisa. Ukijisikia kucheza cheza tu.
Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? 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 Simba wa Yuda. Simba wa Yuda. Simba wa Yuda. Simba wa Yuda. Nani? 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 Yesu. Ni Yesu.
Inua mkono wako, ni Yesu Simba wa Yuda.
Yesu. Ni Yesu.
Vigeregere kina mama.
Kama shetani amani kaivuruga maelewano hayapoleta mashitaka yako kwa Yesu. Kwa Yesu. Msogele. Msogele.
Twende namna hiyo. Chi, chi, chi.
Kama uchumba wako umeingiliwa, mambo hayaendi vema, leta mashitaka hayo kwa Yesu. Kwa Yesu. Msogele. Msogele.
Inua mikono yako juu namna hiyo.
Kama ni pepo shetani kakutupia, kila siku
Makofi ya shangwe na vigeregere kabisa. Asante.